Zikiwa zimesalia siku 4 kufungwa kwa dirisha la usajili ambayo inafungwa tarehe 15, Young Africans wameendelea kusisitiza kwamba maeneo ambayo wataboresha ni maeneo ya beki wa kati, lakini vile vile eneo lingine ambao wataboresha ni eneo la mshambuliaji. Maneno hayo yameendelea kusisitizwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe.
Bado hatujamaliza kwenye dirisha la usajili. Dirisha la usajili hili dogo, nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara, dirisha ambalo linahitaji utulivu zaidi, na sisi kwa sababu tuna benchi la ufundi ambalo linafanya zile critical analysis kujua wapi ambako kunahitajika maboresho kwenye kosti yetu. Nyie wote mmekuwa mashuhuda, tumemuongeza Mudathir na mmeona performance yake kwenye Kombe la Mapinduzi akiwa hajacheza pamoja na ile timu muda mrefu, lakini individual ulikuwa unaona quality ambazo iko nazo. Ni long distance passer, alikuwa anapiga pasi mita 20 30 na zinafika kwa muhusika, vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwenye base yetu ya midfield. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kaa box to box zaidi. Kwa hiyo ni critical analysis ambayo ilifanywa na benchi la ufundi, tukaanza na Mudathir. Sisi tumewaambia mashabiki na wanachama wetu kwamba hatujamaliza usajili, wako wachezaji wengine wawili wa kimataifa watashuka na tutawatangaza. Ni swala la utaratibu tu kuwekwa sawa. Hapa tushavuka ile stage ya kuidentify huyo mchezaji. Sasa hivi tupo kwenye stage, sababu unajua huyu mchezaji ambaye tunawachukua wapo kwenye klabu zao, kwa hiyo wanacheza kwenye mashindano yao. Kwa hiyo kuna mazungumzo ya namna mbili, kuna mazungumzo ya klabu na klabu, alafu kuna mazungumzo ya klabu na mchezaji wenyewe. Kwa hiyo kwenye hizi siku 5, kwa taarifa ambazo ni rasmi, tuko zaidi ya 90% kukamilisha hayo madili. Kwa hiyo inshallah ndani ya muda mfupi hapa tutatambulisha wachezaji wetu. Ni wachezaji wawili wa kimataifa, wachezaji wenye quality kubwa ambao naamini watakuja kuiongezea quality Young Africans na kuongeza pia mvuto wa ligi yetu, kwa sababu ni wachezaji wakubwa sana kwenye bara la Afrika.
Katika hatua nyingine, Young Africans ambayo ilikuwa ikishiriki kwenye michuano ya Mapinduzi na kuwaweka wachezaji wake wengine kuwapa mapumziko, ametaja lini hasa wachezaji hao watarejea kambini.
Baada ya kuondoka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, kikosi kitarejea rasmi kambini siku ya Alhamis tarehe 12, na hawa ambao watarejea tarehe 12 ni wale ambao hawakushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Wale ambao wameshiriki Kombe la Mapinduzi na wapo kwenye program za senior team watatakiwa kuripoti tarehe 13. Kwa hiyo wameongezewa siku moja ya kupumzika. Kwa tunaamini mpaka kufika tarehe 13 inshallah, kwa maana siku ya Ijumaa kempi yetu itakuwa imeshasheheni wachezaji wote na tutaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya NBC, lakini pia maandalizi ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia maandalizi kwa ajili ya kombe la shirikisho Afrika ambalo tupo kwenye hatua ya makundi.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.